Kaka mwenyewe mwenye usemaje kama kawaida yake.
In the building, in the building, in the building.
Tusogee kwanza, njoo njoo huku, njoo huku. Shwari?
Au usiogope, hauwezi kuiba, njoo.
Sasa mimi naogopa. Ah no, yani tusogee kwa maana kwamba hii set tumeshaifanyia bwana Juma Lokole.
Ah.
Mji umepoa wanasema. Mimi nikasemaje haiwezekani Juma mji unapoaje na kati Juma matukio ni mengi kwenye Instagram yake.
Kabisa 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 kabisa, na mimi ndo muasisi mwenyewe, akijaribika kitu.
Okay. Hongera sana. Nimeona nimekuona umemposti kwanza bosi wako Diamond Platnumz ukimpa pole kuhusiana na kile ambacho amezungumza kuhusiana na issue ya ndege.
Ndiyo bwana, ndiyo bwana, binadamu watu basi tunaishi tu. Bi ngapi sasa?
Nyingi sana hiyo.
Nakula mpaka nakufa.
Okay. Unachukuliaje watu ile wanamwataki Bigi kwenye mitandao, wanasema labda ameshindwa kutokana na situation, labda anaweza kuwa anatengeneza mazingira labda kutengeneza kiki. Unajua Diamond watu wanamsemaga makiki mengi, yule ndege labda pengine ameshindwa kuinunua anasingizia huko.
Kwa sababu hata magari yake yale aliyonunua Rolls Royce, Maskarada manini, watu waliongea kwamba ni kiki hivyo hivyo. Unajua mtu anapotaka kufanya cha kwake uwaga kwanza anaanza nusu, alafu anatangaza, baadaye anamalizia kilichobaki. Kwa hiyo kwa wao kila mtu na mtazamo wake. Wanaomsema ni wale wale ambao kila siku hawaishi kumsema, wanapata riziki pia kupitia yeye, wanavyomsema wanapata wao riziki. Kwa hiyo acha waongee. Yeye ndo anaujua ukweli, kama sio ukweli yeye ndo anaujua, na sisi familia ndo tunajua, kwa sababu harakati zake tunaziona kila siku.
Kuwakusanya watoto wake imekuwa ni story kubwa sana. Tuliona pia na wewe umempongeza, tumemwona Nasibu Junior amekuja, Tifa mwenyewe na mdogo wake. Papa kuwepo na maneno mengi sana kuhusiana na issue ya mtoto wa Hamisa Mobetto. Nadhani wewe kama mbea maarufu kwenye mitandao, hivi vitu umekutana navyo. Watu wanasema oh, Diamond anamtenga mtoto wa Hamisa Mobetto, ingawa pia kumekuwepo na maneno mengi kwamba yule mtoto sio wa Diamond na nini. Hii wewe unaitazama vipi?
Waswahili tunasema anayelia sana msibani mchunguzeni, pengine yeye ndo mhusika mkuu wa kumuua aliyemuua marehemu. Sipendi sana kuwazungumzia watoto, hiyo nilishapaga. Watoto na mama zetu sipendi kuwazungumzia kwenye page yangu wala kwenye ma interview, kwa sababu wale malaika wanakuwa wanakuja kuviona vitu kama hivi. So ukweli wa mtoto wa Hamisa na Diamond wenyewe wanajua ukweli, kama walishaenda mpaka ustawi, Diamond kiatu kikakatika njiani na vitu kama hivyo hapo. Kwa ina maana walifika mpaka kwenye ma DNA huko, na ukweli umedhihirisha kwamba mtoto sio wa Diamond, umeelewa vizuri. Kwa hiyo wenyewe wazazi wanajua. Kuna interview moja na nukuu niliona alifanya Diamond akasema kwamba yeye alimuomba Hamisa waende nje ya nchi kufanya DNA, lakini Hamisa alikuwa akawa anakataa. Kwa hiyo na Hamisa pia kwenye interview moja nimeona alifanya akasema kwamba mimi siwezi kuongelea. Kila mtu anakuwa anaikwepa hilo swali kwa sababu ya kuzuia mtoto baadaye asijisikie vibaya. Kwa hiyo mimi ni nani nije nizungumzie? Mtoto ni malaika, mtoto tutamharibu kisaikolojia, atashindwa kusoma na vitu kama hivi akija kuviona kwenye mitandao ya kijamii. Tuache vipite.
Tuache vipite. Oh, sawa, na leo Paula amefungua duka, najua pia yatakuibuka maneno mengi sana.
Wache binadamu. Kwanza ndugu yangu, ndugu mwandishi, Paula amenivalisha nguo, Paula amenikomboa. Paula, watu walikuwa wanamcheka Paula hana akili, Paula sijui duka kafunga, kafilisika, Paula sijui kafanya nini, duka limemshinda biashara, lakini Paula kaja kufungua mall. Hii ni mall kwa sauti ya Aristotle.
Ah, ni mall kumbe.
Mall. Ogopa duka lina choo ndani. Sheikh, ogopa duka lina space kubwa.
Choo iko wapi bibi?
Choo hiki hapa, hiki hapa. Ah, bado choo hiki hapa, lakini choo iko hapa. Kuna mtu ndani, kuna mtu.
Ah, kuna mtu ndani eh?
Kuna space ya kubadilisha nguo. Angalia kichumba kile pale cha kubadilishia nguo. Ya ogo, hii ni more Sheikh. Ameweza.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa watu wanaomsema sema kwenye mitandao?
Binadamu huwezi kuwazuia kuongea hata ufanye nini. Binadamu tumeumbiwa maneno. Huyu kaletwa na Mungu. Kaletwa na Mungu kwa ajili ya ukombozi. Kuna masaa makubwa hata viberiti hawana, hawauzi viberiti. Lakini mtoto mdogo huyu hapa leo amethubutu, amefungua duka lake kubwa, na mara ya pili si mara ya tatu sasa hivi anafanya biashara. Ina maana ana akili ya biashara. Umeelewa vizuri? Oh, sijui ni nini. Kuna masaa wao kazi yao tu ni vidimbwi. Wanasubiri. Kuna watu shehe wanaenda mahotelini pale wanaacha namba za simu. Wageni wakishakuja wapopo pale wanapigwa simu wao wakawape huduma. Mtoto mdogo yule pale hawezi hizo mambo, ametulia na mtoto wa watu na umali wake. Ametulia na umali wake, hana baya na mtu, anafanya maisha yake na uweze kuamini mpendea. Mpaka leo hii anamtunza vizuri, anamhudumia. Bikra Paula hajawahi kumgusa.
Kwa hiyo hajawahi kufanya chochote mpaka leo? Ah, wewe acha utani.
Hajawahi kumgusa kabisa. Anamlea kama yai.
Kwanza Paula akai naye, Paula anakaa kwa mama yake Mbezi pale, wanaonana tu mara moja moja, amesema na Paula akashaenda kupelekwa kwenda kutambulishwa kwa kina Omari. Yani very soon mna enjoy, mnakula wali.
Kumbe alishatambulishwa tayari.
Eh?
Alishatambulishwa tayari.
Kashatambulishwa ndio.
Hai basi mpya mimi
Wewe kuna video moja inatambaa bwana, Omari yupo kwenye Prado yake ile, watoto wanamzingira zingira, uji wewe pale Manili alikuwa nyuma ndio kwaenda kutambulishwa pale.
kwenda kwa kina Omari pale. Hivi sasa sikia Juma, nimeiona moja ya Instagram pale umeipost leo ya Alikiba ile.
Ai ndio.
Hivi ile ya kweli ile.
Kaka kachangamka sasa hivi.
Eh?
Yuko vizuri.
Bandika bandua.
Baba nikabandua wanamzingua, bora awe hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo.
Kama bosi wako sio?
Kandamiza. Bosongo, unajua Bosongo ni mpole. Amelizika na Zuchu wake, amelizika na mtoto wa Kizanzibari, hana baya na mtu, wala hana hiana na mtu. Zuchu anamtosha hata kabisa sasa hivi mahusiano ya nje.
Sasa mbona kama Nifa anaonana anaweseka?
Nifa sasa, Nifa sasa. Nifa anamcheka yule mwingine yule wa shisha yule ndio anamcheka Nifa.
Anaweseka. Sasa anamcheka kwamba
Siku alipostiwa birthday, bibi yule alicheza, aliruka mpaka misamba yule binti mwingine. Kwa hiyo Nifa huko akawa mpweke, Nifa akawa ananiambia Nifa calm down, calm down, usilie. Ndio mapenzi. Nifa kidogo unajua mpaka tukampeleka akaikuwa drip.
alikuwa drip kumbe.
Alikuwa drip she. Nifa na Alikiba mpaka alikuwa anataka kuoana Alikiba. Kuna picha moja hivi Alikiba alienda mpaka Bukoba kwa kina Nifa kujitambulisha anataka kumuoa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo Alikiba ilimuaffect Nifa. Nikamwambia calm down, calm down mdogo wangu, tulia. Sasa hivi Nifa anacheka kicheko, kulia kupokezana. Binti yule sasa hivi sijui yuko wapi. Jamani mtafuteni asije akajua.
Sasa mbona kaka naye anaacha acha na
Mwache. Mwache, mwache, mwache relax.
sasa angesimama aseme
Bado kijana kidogo, Alikiba handsome boy, ana body, acha watoto wazuri kiasi kwa anazaliwa, acha apite nao tu. Baada kama ndoa akashajua faida na hasara za ndoa akashajua, sasa hivi atake nini? Hela anayo, pita na wote. Choka mimi.
we Juma wewe.
Pita, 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 pita. Utaoaga ukishafika go miaka 60 70 utaoa. Pita sasa hivi pita tu. Ila tumia zana.
Atumie sana.
Tumie zana.
Basi sawa Juma bwana.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.